Mungu katika siku ya leo. Kwanza mtanisamehe kidogo maana Kiswahili kama kinanipiga chenga hivi.
Hofu mbele. Hata Kiingereza pia nenda tusijali. Kiswahili Kiingereza piga tu.
Mimi kwanza nimesema kutoa ushuhuda wangu kama mbili hivi.
Shuhuda mbili.
Wa kwanza ni kama binafsi kwa kwangu mimi mwanzoni nilipokuwa nyumbani nikasafiri kwenda nchi nyingine kimasomo.
Kwenu Malawi?
Ya.
Okay.
Nilipoenda Zambia kimasomo nikarudi kule nyumbani. Sasa tabia ambayo nilianza kule ndio ilinifanya nirudi nyumbani. Nilikuwa na tabia ya ovyo ovyo ambayo haikuwapendeza wazazi. Nikarudi Malawi, nikaendeleza masomo kuanzia form 3, form 4. Kule mimi nilikuwa siingii darasani bila kuvuta.
Yaani lazima upige dumu.
Lazima nivute kwanza.
Bangi.
Tena sio embassy ila bangi kabisa, ganja. Ndio niingie darasani. Tena nilikuwa nafanya vizuri nikivuta.
Ukivuta unafanya vizuri.
Nafanya vizuri, nakaa kwenye kona, nafanya vizuri masomo yangu. Basi sasa kule nilifaulu form 4, lakini niliporudi nyumbani tu basi nikabadilika, akanibadilisha jina, akaanza kunisema Rasta, kwa sababu hata pia mimi ni mchezaji kule nyumbani. Nilikuwa siingii uwanjani bila kuvuta. Nivute kwanza ndio niingie uwanjani. Unajua kila kazi nakupa jina. Ukiwa mwenye duka anakuita mangi, unaiba, jambazi. Mimi nilikuwa navuta anaita Rasta.
Kwa sababu ya kuvuta bangi ndio jina lako Rasta.
Nilikuwa navuta.
Kila kazi na jina yake.
Nilikuwa sifanyi kazi ngumu ngumu bila kuvuta. Basi nikakamatwa, akaniweka ndani. Nilipotoka
Kamatwa wapi? Malawi, Zambia.
kule Malawi, kule nyumbani sasa, nilipomaliza form 4. Basi baba akasemaje, umeweka ndani hizo nywele toa kabisa. Nikatoa nywele ndio nikaja hapa. Hapa maisha yangu yamekuwa mazuri, lakini sio kivile. Nimeanza kusali hapa kwa mwaka jana mwezi wa Disemba.
Na ukiwa unatoka Malawi unakuja Tanzania bado ulikuwa unapiga vitu na ufanye kazi.
Nilikuwa navuta ndio nifanye kazi. Lakini nilipofika hapa Tanzania nilikuwa sitaki ganja kwa sababu nilikuwa busy na kazi. Tena nilikuwa najisikia sina amani kwa sababu ni hali ambayo nilizoea nyumbani. Sasa hapo kutafuta ganja nilikuwa siipati. Basi nimekaa muda mrefu, lakini nilikuwa nafanya kazi zangu, lakini nilikuwa sisikii amani kabisa. Kuna siku nilisikiliza radio, nikasikia nabii anaongea. Hiyo ibada ilikuwa ya uvundo. Basi nikatoa maamuzi nikafika hapa. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu nilipofika hapa siku ya kwanza nilipokelewa vizuri. Tena nilihudumiwa vizuri. Mpaka leo tabia yangu imebadilika kabisa.
Tabia mbaya imeondoka kabisa.
Kabisa. Hata mimi nikikaa sasa hivi bado ananiita mtumishi. Anaita pastor.
Nani anakuita pasta?
Watu mtaani ambao marafiki zangu naishi nao.
Hakuiti mvuta ndugu, anakuita pasta.
Jina la Rasta liko mbali.
Liko mbali.
Hata jina la Alex ni mara chache wananiita, lakini nikifika sehemu tu, labda nikifika kwa ndugu zangu wale nawasalimia, mtumishi amefika, basi. Mimi napigia mkono tu basi. Hata mimi nilikuwa mvivu sana usomaji wa Biblia. Nilinunua Biblia yangu pale, nikanunua pale.
Kanunu.
Hiyo Biblia sasa hivi nasoma kila siku. Tena natamani hata nikikaa hivi natamani nisome Biblia. Kwa hiyo kweli namshukuru Mungu kwa hapa, kwa sababu hapa ndipo pamefanya mimi nibadilike tabia. Sio ganja tu, lakini kuna kazi zingine ambazo nilikuwa nazifanya. Sio sio ganja tu.
Na zile kazi zingine umeziacha na zenyewe.
Unajua ganja inaendana na kuna kazi fulani zinaendana na ganja. Basi
Unazifahamu hizo kazi zile na ganja. Na zile kazi umeziacha bwana.
yote sifanyi sasa hivi.
Sasa wow.
Sifanyi.
Bado muamini Yesu anabadilisha watu. Bado.
Tena natamani tu Mungu anijalie mke ambaye sasa hivi nitatulia naye. Basi.